Anasema hivi, kama mmeweza kujikusanya mkatengeneza waraka wa makanisa, sijui mkajikusanya mkatengeneza maombi ya makanisa, ndio nataka mjikusanye mje hapa. Kama kweli mnahitaji kweli ya Mungu, njoeni hapa. Lakini kama ni unafiki na kutafuta pesa na kutafuta kiki na umaarufu, mtakuwa huko huko, hamwezi kufika hapa. Hamtakuja hapa kwa sababu mko kimaslahi. Na ndio maana mtafanya vita, mtaona ninamwaga mchele kwenye kuku wengi, nimekitia kitumbua mchanga. Ndio maana nimesema toba haiwezi kujibiwa makanisa yote ulimwenguni. Rehema iko hapa na toba iko hapa, mpaka msikie. Musa alipambana na Waamori na Wafilisti. Mimi napambana na Waamori na Wafilisti. Hawa Waamori na Wafilisti ni wachungaji. Waamori na Wafilisti wa leo napambana nao leo ni wachungaji. Ndio niko napambana nao na nitapambana nao mpaka mwisho. Si mmejikusanya? Wachungaji wamejikusanya, mmejikusanya, mmepeleka waraka serikalini, waraka kwa rais kuhusu bandari. Wachungaji wa makanisa mmejikusanya. Kwa nini msijikusanye mkaja hapa mkae pale maeleze? Yaani mko tayari kujikusanya kwa mambo ya dunia, kwa mambo ya dunia. Sio mambo ya kiroho, kwa mambo ya dunia. Mumeenda mmefanya hivyo. Lakini nawaambia mjikusanye mje hapa muambiwe ili kisitokee, ili iwe 1 2 3. Mnajifanya msikii. Na sasa tunaanza sasa kupima hekalu lenu. Amen. Kupima mahekalu yenu. Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Leo niko hapa kuwaeleza ukweli, kuwafunulia ukweli, yaani kumwaga mchele kwenye kuku wengi, lakini sio wote watakaoula huo mchele. Amen. Leo nazungumza na kanisa. Amen. Na kanisa nitalihukumu. Mimi nitalihukumu kanisa la leo. Na mimi ndiyo nimefunga mlango wa rehema. Kanisa la tatu limeachiwa nafasi kidogo. Kanisa la kwanza ndio lina rehema. Kanisa la tatu ndio limefungwa. Rehema imefungwa kwenu. Lakini uliachiwa mlango kwa muda. Nilisema, kama utakumbuka, nilisema rehema itafunguliwa kwa muda mchache. Yaani rehema itafunguliwa kwa muda mwezi mmoja au mitatu, kwa muda mchache, baada ya miaka 10, baada ya miaka 20, lakini itafunguliwa kwa muda mchache. Amen. Kwa kanisa la tatu. Amen. Na rehema imefungwa kwa kanisa la tatu. Amen. Sio kwa kanisa la kwanza. Rehema haijafungwa kwa kanisa la kwanza, na kanisa la kwanza ndo lilioifunga rehema. Kwa hiyo lina uwezo wa kufungua hiyo rehema. Lakini kanisa la tatu limeshafungiwa rehema na iliyobakia nayo imefungwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio tusome Isaya. Isaya 42 mstari wa 18 na wa 20. Amen. Anasema hivi: sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu mpate kuona. Ni nani aliye kipofu Ila mtumishi wangu. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu? Au aliye kiziwi kama mjumbe wangu ni mtumaye? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana. Unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni. Masikio yake ya wazi lakini hasikii. Ni wewe kanisa, ni nyinyi watumishi wa Mungu. Mnasema ni wachungaji, mnasema ni mapadri. Mmekuwa vipofu, mnasikia lakini hamuyatii moyoni. Amen. Mnasikia lakini hamuyatii moyoni. Na ndio maana nasema nitahukumu kanisa la leo, watu wote, hukumu iko juu yenu. Musa alipambana na Waamori na Wafilisti. Mimi napambana na Waamori na Wafilisti. Hawa Waamori na Wafilisti ni wachungaji. Waamori na Wafilisti wa leo napambana nao leo ni wachungaji. Ndio niko napambana nao na nitapambana nao mpaka mwisho. Si mmejikusanya? Wachungaji wamejikusanya, mmejikusanya, mmepeleka waraka serikalini, waraka kwa rais kuhusu bandari. Wachungaji wa makanisa mmejikusanya. Kwa nini msijikusanye mkaja hapa mkae pale maeleze? Yaani mko tayari kujikusanya kwa mambo ya dunia, kwa mambo ya dunia, Sio mambo ya kiroho, kwa mambo ya dunia. Mumeenda mmefanya hivyo. Lakini nawaambia mjikusanye mje hapa muambiwe ili kisitokee, ili iwe 1 2 3. Mnajifanya msikii. Ngojeni mtaona kitakachotokea. Ngojeni mtaona kitakachotokea. Mimi ndio yule yule wa agano la kwanza, kama hujui. Anasema hivi, kama mmeweza kujikusanya mkatengeneza waraka wa makanisa, sijui mkajikusanya mkatengeneza maombi ya makanisa, ndio nataka mjikusanye mje hapa kama kweli mnahitaji kweli ya Mungu, njoeni hapa. Lakini kama ni unafiki na kutafuta pesa na kutafuta kiki na umaarufu, mtakuwa huko huko, hamwezi kufika hapa. Hamtakuja hapa kwa sababu mko kimaslahi. Na ndio maana mtafanya vita, mtaona ninamwaga mchele kwenye kuku wengi, nimekitia kitumbua mchanga. Ndio maana nimesema toba haiwezi kujibiwa makanisa yote ulimwenguni. Rehema iko hapa na toba iko hapa, mpaka msikie na mfanye nitakachowaamuru hapa ambacho kimetoka kwa Mungu. Hii ni tangazo kwa watumishi, wachungaji ambao wana plani za kutaka kupambana na hii madhabahu. Taarifa zenu ninazo. Kama nilivyokuwa na taarifa kabla ya hii taarifa kwamba kuna wachungaji, na nikaonyeshwa kabisa wametumwa kukuchafua, na niliwaambia taarifa inayotoka mwezi wa 6, lakini nimeambiwa nisiitoe kwa sababu nikitoa italeta vita ambayo hiyo vita muda wake sio, yani hiyo vita haitakiwi kwa muda huo. Ndio maana nikakaa kimya na nikawaambia kuna vita inakuja, sio ya mwanamke, sio ya kichawi, bali ni ya watumishi, wachungaji. Wewe unaona wewe ni wa Mungu na unaona wengine unaona kwenye YouTube na kuamini, ndio watakaoanzisha hiyo vita, ndio watakaoinua vikundi vya kupinga ninachokizungumza hapa. Lakini wewe kama mtumishi wa Mungu unaona akili timamu, ninayokuambia hapa yatie moyoni, yaingie masikioni mwako, usikie. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta. Wahubirie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Umesikia? Wahubirie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Maana yake Tanzania ndiyo nyumba ya Yakobo. Tuwaambie kosa mlilofanya ili watu wa Mungu makanisa mengine duniani wajue madhambi yao, wajue makosa yao. Mko mkisoma Biblia mnaambiwa kwamba Musa na Elia atakuja, na mnaambiwa kwamba mwisho wa dunia ni 2026, 2033, si ndio? Si ndio? Na Mnahitaji kumuona Musa na Elia akiwa amerudi, si ndio? Sasa mlivyokuwa mkizani ndivyo sivyo. Imempasa kwanza Musa kutangulia kutengeneza njia ya wote watatu kwa pamoja. Sawa? Na kama kweli mnaamini hivyo na Musa si yupo, kwa nini msimwendee? Kumbe nyinyi ni wanafiki. Ni wanafiki. Yani hapa ni yani hichi ni kipimo. Kabla Musa na Elia hawajaja wakati wa mwisho, mmepimwa, mmepewa kipimo sasa hivi kwamba tumtume kwanza huyu aende awaambie. Je, watasikia? Ili hukumu ipite kati yao, maana ni wanafiki. Maana hata kiange Musa na Elia wangekuja wasingewaamini. Yesu angekuja wasingeamini. Sasa kama kanisa ndo lingekuwa linanyakuliwa kwa miaka mitatu, anasema itakuwa kama kufumba na kufumbua, kama umeme wa radi, si ndio? Maana yake hapo amezungumzia mambo ya mbinguni. Kwa wanadamu kitakuwaje? Itachukua muda gani? Mimi sijui. Kama kanisa linanyakuliwa miezi 6 au siku 3. Yaani huo ni mfano tu ndio nimekupa. Na wewe unajihesabia haki, unasema nimetumwa na Mungu na mimi ni Mkristo nasali kanisani kwangu, huyu ni Mungu. Ndio Yesu kaje sasa kwa staili hiyo sasa. Si umeshaachwa na sadaka zako unazotoa kanisani, si umeshaachwa? Kwa sababu utapotosha, utaambiwa huyo ni muongo. Nisikilize mimi, andiko linasema hivi, ndio andiko linasema Musa na Elia watakuja, lakini wapi ulisikia kwamba Elia Musa atakuja kwanza? Kuna andiko lilikwambia hivyo? Hizo ndo siri za Mungu na mipango ya Mungu. Anasema nina kali ninao mengi ya kuambia, lakini si sasa. Maana yake sasa ni wakati wa kuambiwa. Maana yake huu ni wakati wa mwisho. Anasema hivi, ashindaye nitampa mamlaka kuwachunga mataifa kwa fimbo ya chuma, na hii ndio fimbo ya chuma. Hatutahukumu kwa tuyaonayo kwa macho, bali yatokayo kinywani mwa Bwana. Yaani I say, kanisa linakaa kila siku linafanya maombolezo, tunataka tunamuomba Mungu, alafu Mungu amemtuma mteule wake, amemtuma mjumbe wake. Alafu ile kanisa linasimama sasa, linaanza kupambana na ule mteule. Kama si ushetani ni nini? Kwa sababu walio wa Mungu husikia sauti ya Mungu. Kama wewe kweli ni wa Mungu kweli, kwa nini usisikie anachokuambia? Ila unajitafutia uhalali, kujihalalishia kutokutii kwamba na mimi ni mtumishi wa Mungu, na mimi nina mamlaka, na mimi Mungu anasema na mimi. Kwa nini hajasema na mimi? Sikia, Mungu anaweza akasema na wewe kwa sababu umeona amesema na wewe peke yako, ukafikiri kwamba hajasema na mtu mwingine. Kwa hiyo ukalitia moyoni mwako, ukalificha, ukasema hatajua mtu yote. Mungu anaweza akakuita nenda. Kwa sababu ni peke yako, unasema siwezi nikaenda, kwani mtu ataniona? Kumbe na hapa tushapewa taarifa kwamba mtu fulani tumemuita aje. Usipokuja tunakulipua. Tunakulipua hapa hapa. Uliambiwa huje, hukuja, tunakulipua. Hatutahukumu tuyaonayo kwa macho yetu, bali kutoka kwa Bwana katika njia iliyonyooka. Sio kuikomboa Dar es Salaam tu pekee, kuwatoa watu Dar es Salaam na kuwatoa watu kwenye makanisa hayo ya uongo yanayowatengeneza, yanayowachimbia mashimo, yanayowaangamiza. Kama walivyotoka Musa alivyowatoa Misri kupekana, ndivyo sasa hivi. Yani hakuna jipya chini ya jua. Yale yale yanajirudia tena na tena, lakini kwa mfumo mwingine. Kama mwanzo alivyojirudia kwa Yesu, yakaja kwa mfumo mwingine kuwatoa watu dhambini, kuwapeleka kwa Mungu. Anasema ninaenda kuandalia makao ili mimi nipo na nyinyi muwepo. Watoe katika utumwa wa Misri, wapeleke katika nchi ya ahadi. Kunaambiwa watoe kwenye dhambi makao. Ndio hivyo hivyo kunaambiwa watoe Dar es Salaam, watoe kwenye makanisa yao. Na Dar es Salaam na makanisa yao watoe katika dhambi yao. Maana makanisa yamejaa madhambi japo muone. Mnatoa, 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 kumbe mnafukiwa, mnapotelea pabaya.
Huu sio wakati wa kujitafutia heshima wala kujitafutia jina. Bwana anasema makanisa yote, kama Israeli walivyomsikiliza Musa peke yake, Israeli walivyomsikiliza Yesu peke yake, ndivyo nataka msikie hapa. Msiposikia subiri tamko la shetani kwenye kinywa cha viongozi wenu wa kidini au wa serikali, mwambiwe uunganeni, tunataka dini moja, madhehebu yamekuwa mengi, yanatupigia kelele mitaani, mitaani, barabarani, ndio mfuate. Kwa sababu mnapenda uongo kuliko kweli. Kwa hiyo mtaufuata huo uongo wa kishetani, sio kweli mnaofanya, mnaoambiwa. Yesu anawaambia katika uzao huu wa wanadamu hakuna aliye mkuu kama Yohana Mbatizaji. Kwa nini? Kwa sababu Yohana Mbatizaji ni mtu ambaye alikuwa amekuja kwa mara nyingine tena, sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo watu watahukumiwa. Kama Malkia wa Sheba alienda kumsikiza Sulemani na hekima yake, aliposikia habari ya hekima akaenda kumfuata. Na nyinyi ndivyo mnatakiwa mje hapa. Mnaposikia habari ya Musa mnatakiwa mje hapa. Bila hivyo mtahukumiwa na mtahukumiwa. Na sasa tunaanza sasa kupima hekalu lenu. Amen. Kupima mahekalu yenu.